Na nyoyo zetu ndio kutengenea kila kitu, lakini nafsi na moyo ukiharibika hakuna kitakachofanikiwa. Na uzuri wa nafsi, niwaambie ukweli, ukiwa mtu mwenye roho nzuri, mwenye nafsi anayoikubali Allah subhanahu wa ta'ala, utaogopa ninachokisema, lakini ni kweli. Hata ikiwa sio mtu wa imani, maisha yako hapa duniani yatakuwa mema. Habari ya akhera tutamwachia Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukiwa na moyo ule anaotaka Mwenyezi Mungu uliosalimika hapa ulimwenguni, ambao hauna magonjwa yale ya nyoyo hayo yanayotajwa na kuzungumzwa, ukiacha ule ugonjwa wa kusukuma damu, husda, roho mbaya, chuki, utapeli, ubakhili, uvivu, ubinafsi, yote hayo ni magonjwa ya nyoyo. Kujiona wewe zaidi kuliko wengine. Ukisalimika na magonjwa haya hapa duniani, basi wewe fi dunia hasana, hiyo fil akhirah tutamwachia Allah subhanahu wa ta'ala. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, ni kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini nachukua nafasi.